Ahlan wa sahlan mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana tena kwa mara nyingine kuweza kumulika na kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kuandikwa na kupewa nafasi zaidi kwenye magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 17 mwaka 2023. Langu jina ni Anicet Saduka. Huu ni wakati mzuri zaidi kwako mwanafamilia. Nikwambie tu kwanza, hii ni familia kubwa sana ambayo kwa hivi sasa ina watu takriban 100,000 ambao wanatutizama na kutuamini kwa kile ambacho tunakifanya, lakini wametupa dhamana kubwa zaidi tuweze kulisukuma gurudumu hili mpaka kulifikisha kwenye ile nchi ya asali na maziwa. Kwa nini usiwe sehemu ya safari hii? Karibu sana uweze kufanya hivyo kwa kubonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama ya kengele, bonyeza alama ya kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Karibu sana, moja kwa moja twende tukazitazame habari za magazeti siku hii ya leo. Mkononi mwangu nikiwa na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti likiwa limepambwa na kuandikwa habari kemkem za kimichezo siku hii ya leo. Moja ya habari inasema kwa mbinu hizi wanakaa dunia ya hamia kwa Mkapa, Robertinho apania kumaliza mechi Dar es Salaam. Lakini pia tajiri kwanza na mambo matano, Man United kigogo Yanga awachimba mkwala Waarabu, kocha Bakes alia na Yanga. Lakini pia bodyguard wa Salah ashangaza watu. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Unaweza ukajikamatia nakala yako na kuweza kusoma zaidi ndani ya kurasa za ndani zimeandika kitu gani, ili kusudi kuweza kujua mengi yaliyoandikwa. Gazeti la michezo la Nipashe linasema Onana atarudi tena Inter Milani, lakini inasema Robertinho nimeandaa super sub ya kuiua Al Ahly, lakini Gamondi sasa awageukia kina Baka Mwamnyeto. Nini anasema? Asema anajua sasa watamuita Mr Objective, awataka waje uwanjani. Hilo ni gazeti la Nipashe michezo likiwa limeandika hayo. Mwana michezo mwenzangu ambaye unanisikiliza na kunitizama hivi sasa, unaweza kukamata nakala yako tu kwa uzuri kabisa kuweza kujipatia story kwa urefu zaidi. Ibra Classic kupanda ulingoni na Mchina Oktoba 28. Hili ni gazeti la Wamachinga Spoti. Lakini nyota Taifa Stars waenda kufanya ibada ya Umra Maka. Yanga Sport Club watamba na map. Yanga Sport Club watamba na map. Gazeti la Wamachinga Sport hili likiwa limeandika hayo, unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi nini ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili la Wamachinga Sport. Lakini gazeti la Habari Leo michezo, Amloch kuimarisha Taifa Stars, lakini pia Msuva Novatus waahidi makubwa AFCON 2023. JKT Queens kwanza na Mamelodi, lakini serikali yataka Kiswahili kitumike AFCON mwaka 2027. Hili ni gazeti la Habari Leo michezo likiwa limeandika haya. Unaweza ukajikamatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani, yapi ambayo yameandikwa kwa urefu zaidi kwenye kurasa hizi za kimichezo. Na gazeti la Mwanahabari michezo linasema kocha Yanga Sport Club awatega wachezaji, lakini Mo Salah asalimika kutoroshwa. Madrid mbioni kumsajili mdogo wa Bellingham. Ili ni gazeti la Mwanahabari michezo likiwa limeandika hayo. Unaweza kujipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kupewa kipaumbele na kimeweza kuandikwa kwa urefu zaidi. Hilo ni gazeti la Mwanahabari michezo. Tunahama taratibu tutizame gazeti la Mwananchi kwa mara nyingine, wakati tukielekea ukingoni kwa ajili ya kumaliza nguo hii ya kutizama habari mbalimbali za magazeti siku hii ya leo. Raha karaha ndoa vioni, lakini pia polisi wawili wasota mahabusu Same, zuio la VPN kupingwa kotini, Samia aitisha neki ya dharura CCM. Hilo ni gazeti la Mwananchi likiwa limeandika hayo, unaweza ukakamata nakala yako ukasoma zaidi. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, gia mpya maduka kubadilisha fedha nchini, BOT yaja na kanuni mpya kwa mwekezaji.
Ama wawekezaji. Lakini pia mbaroni tuhuma kuzika mfanyabiashara akiwa hai. Samia atoa angalizo staili ya kuamua. Gamondi awageukia Kinabaka Mwamnyeto. Ukurasa wa 24 wa gazeti hili ndicho ambacho kimeandikwa hapo. Habari Leo linasema Samia atoa angalizo uchaguzi wa mitaa, ataja wanaofaa kuchaguliwa, asisitiza kilimo, asema masoko yapo, ataka mabadiliko tabia watu, agiza viongozi wafungue fursa. Napatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili, unaweza kukamata nakala yako na ukasoma kwa undani zaidi. Wamachinga, Rais Samia apokewa kwa kishindo Singida, abomoa ngome ya Lissu Chadema. Uchaguzi mkuu 2025 wakubali yaishe, vumbi kutimka jimbo la Iramba Magharibi leo. Daraja la msingi Mkalama kuongeza chachu ya maendeleo, ukuaji uchumi kwa wakulima. Ila ni gazeti la Wamachinga likiwa limeandika hayo. Unaweza kukamata nakala yako na kisha ukaweza kusoma kwa undani zaidi. Hayo ni mengi yameandikwa kwenye upande wa magazeti siku ya leo, lakini unaweza kukamata nakala yako na ukasoma zaidi wewe kama wewe binafsi, ili kusudi kuweza kujifunza mengi zaidi yaliyoweza kuandikwa siku hii ya leo. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time tumeweza kukutana mimi na wewe, ni siku njema zaidi. Naomba nimalize kwa kusema hivi, hii ni familia kubwa sana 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 ambayo ina maelfu ya watazamaji, ina maelfu ya wadau ambao wametupa dhamana kubwa tuweze kuwatumikia. Usisahau kubonyeza button ya subscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi ambazo tunakuwa tunazileta kwako kupitia hapa Mashwishwi TV. Bonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha. Fanya hivi, kama una simu yako, una laptop yako, una kifaa chochote ambacho unakitumia kuingia kwenye mtandao, unaweza ukaingia hivi sasa na ukasearch tu Mashwishwi TV, itakuja pale Mashwishwi TV, halafu bonyeza ile button ya subscribe, kisha bonyeza itakuja alama ya kengele, bonyeza alama ya kengele ili kusudi uweze kupata notification kila mara tunapokuwa tunazipandisha taarifa zetu ndani ya Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Oh yes.